Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hamdan kathira tayyiban barakan fih wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wapenzi wafuatiliaji wa chaneli ya kwetu, leo nitazungumza mambo muhimu sana. Nitegee sikio lako, mambo ambayo yatakufaa. Imani yangu na yakini yangu na jicho langu laniambia kwamba yatakufaa sana, yatakunufaisha sana. Ehe. Kabla sijazungumza, niweze kutoa nasaha kwamba jenga sana tabia ya kusikiliza katika maisha yako. Ehe. Asema nilifahamu nilipoamua kusikiliza, nilifahamu nilipoamua kusikiliza ya wenye elimu pasina kuwabeza. Ehe. Kwa hiyo sikiza. Halafu pia hata kama wanisikiza wewe ni alim, una elimu katika elimu mbalimbali za duniani, za akhera, za dini na maisha, lakini elewa kwamba hujabeba elimu zote, kwamba wewe unajua kila kitu. Na siku ambayo utakubali kwamba naam, mimi ni msomi, nimesoma, lakini sikumaliza elimu zote, au wapo pia wajuzi, basi utafanikiwa. Ukibadilisha kile ambacho kipo kwenye kichwa chako, utabadilisha maisha yako. Wengi tumebebeshwa mitazamo hasi sana, ndugu zangu. Ehe, sasa leo nitazungumzia habari ya nyiradi pamoja na spelling au speli. Speli. Ndugu zangu, nishakuzungumza katika madarasa yangu hapa awali, ukifuatilia utaona kwamba hakuna nyiradi zozote, nyiradi, nimetumia neno nyiradi, zenye nguvu zaidi ya nyiradi ambazo ziko na asili, ziko na dalili, ziko na maelekezo kutoka kwenye vitabu vya Mwenyezi Mungu, yakiwemo majina yenyewe ya Mwenyezi Mungu 99, yakiwemo maelekezo katika nyiradi, subhanallah walhamdulillah, yani wa takbir wa tahlil wa tahmid wa tasbih. Hizi zina nguvu, hilo limo. Ukizitaja muhala popote, iwe wakati wa kuamka, wakati wa kulala, wakati wowote, zina nguvu ndugu zangu, pasi na kufanya chochote. Ukizitaja tu kwa yakini, basi zina nguvu, ikiwa zikiwemo subhanallahi wa bihamdi wa subhanallahi alazim. Hizi zote zina nguvu ndugu zangu. Hizi kwa ujumla wake zinaitwa nyiradi, kwa ujumla wake zinaitwa nyiradi au uradi. Sasa ukipata maneno tofauti na haya, tofauti na maneno ambayo ukaambiwa, ukapewa neno fulani, ukaambiwa neno hili ni nyiradi, linaweza kuvuta kitu fulani au lina faida fulani, kama ilivyokuwa ama neno hili ukilikithirisha katika kulitaja utapata nuru ya uso, utapata wepesi wa maisha, wepesi wa elimu, au utapata wepesi wa nini, na ukalipima neno hilo halipo katika asili ya maneno yake Mtume au asili katika mafundisho ya dini, neno hili kisheria hatuwezi tukaliita nyiradi, bali neno hili kiroho au kikawaida linaitwa speli. Speli inakuja hivi, unajua iko hivi, wewe ukinasibisha neno ukasema hii ni nyiradi, na wengine wanamzushia Mtume, wanasema Mtume alikuwa anasema ya kashkash, ya kashkash, ya kashkash. Anakwambia nyiradi aliitumia Nabii Suleiman au aliitumia Nabii Musa au aliitumia Ibrahimu wakati sijui ana nini anaokolewa na Mwenyezi Mungu dhidi ya wale maadui zake na baba yake mzazi. Sasa Mtu yazungumza hivyo, lakini ukiangalia asili upati popote palipoandikwa katika kitabu kwamba ni kweli ilitumika na Suleiman, ni kweli ilitumika na mtume yoyote. Sasa ikiwa utasema hii ni nyiradi, unakosea. Hiyo si nyiradi, hiyo ni speli. Hayo ni maneno, na nitakuja kusema speli ni nini. Nitazungumza speli ni nini. Kwa hiyo wengine husema we mshirikina, wewe umeshirikisha kwa sababu unaitakidi kwamba mfano nikisema ya kashkash ya kashkash ya kashkash au juu na maneno mengine ambayo watu wakiyazungumza, sitaki niseme sana haya. Ehe, kwamba mimi naitakidi kwamba nikisema haya maneno nitapata nuru, watu husema wewe mshirikina, kwa sababu sisi tunaamini kwamba, na ziko dalili zimekuja nyingi, kalimatani hafifatani ala lisan thakilatani sijui fi mizani habibatani ila rahmani subhanallah bihamdi wa subhanallah. Ziko wazi na nyingine nyingi nyingi kabisa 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 zimekuja dalili kwamba mtume alijiwa na mwanaye Fatima akamwambia nakuwa niko mzito na ufanyaji wa kazi, kazi nyingi zimenielemea kazi nyingi sana, nakosa msaidizi. Nilikuwa nimekuja hapo unipatie hapo mtumwa au mfanyakazi mmoja kanisaidie. Baba yake akasema wala mimi sikupatie. Ndo mtume huyu anamwambia mwanaye, mimi sikupatie mtumwa wala kijakazi, bali nakupatia maneno. Nakupatia maneno. Wakati ukimaliza shughuli zako wataka kulala kitandani mwako, sema subhanallah mara 33, na useme walhamdulillah mara 33, na useme Allahu akbar mara 34. Anasema Mwenyezi Mungu atakufanyia tahfifu, wewe utakuwa unazimaliza kazi zako kana kwamba hukufanya kazi, yani wajikuta wewe wazimaliza mapema wala hujachoka, yani unamudu mambo yako na wala hujihisi uchovu wowote. Ehe. Kwa hiyo na wallahi nadhani anazungumza Ali, anasema baada ya kufanyia kazi hizo tasbih walikuwa wakiona wepesi kufanya kazi zao, wakiona wepesi kabisa, yeye na mke wake Fatima. Hizi zimedalilika. Sasa tunaposema spell, spell ni maneno yenye nguvu. Hatujasema nyiradi sijui na nini, kwamba nyiradi kwamba ziwe zina asili, ziwe zina asili, kwa sababu kusema nyiradi utasema kwamba nyiradi tofahamika kwamba kusema hizi ni nyiradi au uradi kisheria kwamba ni maneno kwamba taarifa yako ni maneno ambayo yana asili kwa mtume kwamba ametufundisha, yana faida na yana malipo ndani yake. Sasa ukisema spell, spell ni maneno yenye nguvu na nishati ambayo hutumwa kwa ulimwengu, hutumwa kwa ulimwengu. Haya maneno hutumwa kwa ulimwengu, hutumwa kwa ulimwengu. Iko hivi, maneno hayo huwa yanapewa nguvu kwa kutumia vitu kama mishumaa, chumvi au vitu vingine vya asili ambavyo huwa vinafusha, ambao huwa vya kufusha. Yani spell ili uzipe nguvu waweza kutumia udi, waweza kutumia udi, waweza kutumia mafusho fulani au chumvi ya mawe ili kuzipatia nguvu ambazo zinatumwa kwa ulimwengu. Kwa lugha ambayo isiyokuwa ya kitiba ya kitabibu, tunaweza sema hizi spell ni maneno ambayo ya hekma. Ni vile kama mimi kuandika barua nikawaza nataka nimwandikie barua rais, mfano ni muombe labda pesa ya matibabu au pesa ya kujiendeleza na elimu ya juu kwa mfano. Uwezi kusema nikakague kwenye Qur'an tukufu niangalie ni maneno gani yanafaa mimi kumwandikia kiongozi, na hata kama yapo huwezi kusema ni makosa mimi nisipozingatia yale ya Qur'ani, nikawaza tu kwa akili na kipawa ambacho Allah amenijalia nikamwandikia mfano kwako mtukufu Mheshimiwa Rais wa mfano wa Jamhuri ya Kenya au Jamhuri ya Sudani au Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni mimi mfano mtumwa wako, raia wako mwema kadhalika, nikajieleza mwishoni, naomba kadha wa kadha unisaidie na kadha, nikapeleka ile barua labda ili Barua yangu ionekane iko na heshima zaidi labda, na ili iweze kupokelewa kwa haraka, nikasema ni mtume kiongozi wa dini, au niweke na maua ndani, au ndani yake mfano ili kuweka udhalili ndani yake niweke na tone la damu, niweke na nini, ili barua yangu izingatiwe zaidi, au nifushie mafusho mazuri ikapata kunukia. Na ndio tunasema hizi spell waweza weka ikanukia, labda waweza ili maneno yako yasikike, waweza yanasindikizwa na mshumaa mzuri, ukawa ukiyataja haya maneno. Sasa mimi sifikirii ukaniambia hiyo ni shirki. Yani ni katika sijui, kila mtu na elimu yake ya, na vile yeye anavyoelewa, sijajua hizi bongo zikoje, lakini ni hivyo. Lakini na ziko spell za aina nyingi, mfano ziko spell nyingi, mfano spell ya kuvuta pesa, na wengi hutumia kwa maneno ya Kigiriki, lugha ya Kigiriki au lugha za Kiarabu au lugha nyingine, lakini pia waweza tengeneza spell kwa maneno ya Kiswahili. Otherwise umpate mtaalamu anayefahamu kuzitengeneza akakusaidia. Kwa mfano haya maneno tu kwa Kiswahili mimi nayazungumza, mfano bismillah, mimi nimewasha udi wangu nikasema mfano nadhihirisha ukubwa popote uliko, na nadhihirisha pesa popote ilipo inijie haraka sana. Nadhihirisha ukubwa kokote ulipo, au nadhihirisha cheo kokote kiliko, na nadhihirisha labda kuteuliwa au kuchaguliwa au kupendwa. Mapenzi kama mapenzi kwa watu yamejificha kwenye moyo, basi nadhihirisha yanifate na kadhalika. Nikawa nikiyarudia rudia haya maneno kwa mfumo wa kujirudia, nadhihirisha ukubwa, nadhihirisha cheo, nadhihirisha ukubwa, nadhihirisha au navuta ukubwa, navuta cheo, navuta ukubwa. Twasema ulimwengu na maneno yake, na ukitaka kujua kama ulimwengu uko na nguvu zake, waweza wewe tamkiwa maneno tu na mzazi wako na yakakufika. Sasa tunasema yule mzazi, kwani wangapi ambao wasema we mwanangu hutofanikiwa au hutooa wewe mpaka naingia kaburini, na kweli mtoto waoi. Wataka useme kinywa cha yule mzazi kinaumba, kwamba yeye sasa amekuwa anaweza kuamua kwamba yani kadari zake anapanga, wewe utooa, wewe sijui hautofanyia, utoolewa. Inakuwa hivyo. Zile ni nguvu za kiulimwengu. Kuna watu fulani vinywa vyao waweza tunga maneno ambayo wakayajua kutokana na elimu zao na fikra zao na nafasi zao, maneno yakawa na nguvu kiulimwengu, Maneno yakawa na nguvu kinini? Kiulimwengu. Nadhani mtakuwa mpo na nini, mpo. Mimi nimejifunza kitu kimoja na hii nimeiona zamani. Mimi kusha kuishi sehemu fulani hivi. Sasa pana mama mmoja hivi, hiyo nyumba tulikuwa tunakaa, nikaona ana tabia fulani, watoto wake wakimkosea anawaambia laana kum, laana kum, yani laana zenu kila muda. Wakati huo kitoto, laana kum maana yake nini najiuliza. Kum laana, laana kum, kum laana, laana kum, kum laana. Sasa yeye maneno ameyasema mara nyingi namsikiliza. Sasa ikawa akimwambia mtoto wake laana kum, alafu akasema na maneno mfano na uanguke laana kum, mtoto mmoja yule laana kum, na anadondoka kweli. Ni maneno ambayo amejitengenezea na ameapa nguvu kwa kurudia rudia, yamekuwa na nguvu katika ulimwengu, yamekuwa na nguvu katika ulimwengu. Hebu angalia ule uchawi ambao huo hata unaofanya wengi katika wazungu wenzetu. Anachola mfano mtu, anachola na mdoli wa mtu, mfano sanamu la mtu anachola na duara na zile pembe zile anachola, alafu anaweza akaweka mdoli hapo, akachukua sindano akachoma, na kweli anakukuta, lakini lazima atumie mishumaa na mafusho. Kuna mishumaa fulani na ina kazi zake, na kuna mafusho fulani ambao kama utarudia zile spelling mara kwa mara, mfano na umwe na umwe na umwe fulani na lakini kwa kutumia maneno ambayo yanagota katika ulimwengu, yanakita katika mdundo wa ulimwengu, yani yanakita. Mfano na kalima imkute, na kalima iseme na yeye, na kalima iseme na yeye fulani, na kalima iseme na yeye Saidi, na kalima iseme na yeye Saidi, amenikosea Saidi, amenikosea Saidi. Watu sema ah, huu uchawi. Ndugu zangu, Haya maneno wallahi billah alaikum, hata haya maneno kusema alhamdulillah alhamdulillah, ukiyatumia sivyo pia yanakuwa uchawi, yanakuwa uchawi. Wewe fikiria mtu umemkosea makosa akachoma uji na ubani, au asichome hata uji na ubani, akasema yakini fulani kwa haya alionifanyia alhamdulillah, we hautuzulika wewe, wazulika. Kwa hiyo watu kulipuka, huyu kuna maneno anayasema si hata nyaradi, hayana asili na katika Qur'ani wala Sunna, huyu mshirikina, la huyu mushriki, mshirikina. Hizi spell na sijui kwa nini wewe wahangaika na spell na wakati si katika vitu vyako ambavyo waviamini, hangaika na nyaradi, hangaika huko shamba. Lakini kikubwa tupiane udhuru. Lakini je, mfano kama spell za kuvuta pesa, asema sasa hizo pesa zinakujaje? Baada ufanye kazi, mimi niseme tu navuta pesa, navuta. Sikiliza, pesa hazitaanguka kutoka mbinguni ya bali zitaletwa kwa kupitia njia halisi zisizoonekana kupitia watu, zinazoonekana zitaletwa pesa kupitia njia halisi zinazoonekana kupitia watu, mahali au vitu. Mfano bonus isiyotarajiwa kazini, unaweza ukapata bonus, au pesa ambayo unadai siku nyingi ukalipwa tu kwa urahisi, ukaokota, ukapewa ajira kazini, ukapata rafiki mwenye hela, mchumba mwenye hela, hofa ya kazi isiyo kawaida, malipo ya nyuma kwa kitu ambacho hata umesahau, ghafla tu ukapewa, ndo pesa imevutika. Ongezeko la pesa lisilotarajiwa, ongezeko hili huwa linakuwa la ghafla, unapata pesa nyingi ndani ya muda mfupi. Hii iko hivi na njia zingine nyingi. Inaweza kuwa jambo bahati nasibu. Mtu anaweza kutembea nyumbani kwako akakupatia pesa kwa kukutembelea. Ulishawahi kufiwa msiba zamani, mtu kaja kukuona anasema nimesikia bwana jana kwamba kumbe ulifiwa na baba yako, hebu chukua 100,000 hii. Lakini pia kukutana na mtu mgahawani akakulipia bill chakula, kukutana na mtu akakulipia usafiri. Kwa hiyo tuelewe ulimwengu uko na nguvu zake, na ikiwa ulimwengu uko na nguvu zake, lazima ulimwengu, mimi nasema ulimwengu na baraka zake ambazo Mungu kaziwekea automatically zinajiendesha, na pia ulimwengu una laana zake automatically Mungu ameziweka zinaongoza. Na ndio maana mwana kulitafuta mwana kulipata. Hivi wewe unafikiria nikisema ulimwengu una baraka zake na ulimwengu una laana zake, haya magonjwa haya yanazuka, ukimwi, sijui Ebola nini, unafikiri Mungu kayaumba jana haya? Yapo tu. La in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitakuzidishieni. Alishasema zamani. Kinyume chake mkinikufuru ndakupeni majanga. Wewe leo mtu ukifanya wema utapata wema. Manjada wajada, ukifanya juhudi zozote zile mtu unapata, na ukienda kinyume mambo yanakukuta, mambo mabaya. Kwa hiyo je, kuna ubaya gani nikitumia spelling maneno mazuri kuomba baraka za kiulimwengu zinikute? Kama baraka za asema mtu leo ukiheshimu wazazi unapata baraka. Ndivyo ilivyo, yani ndivyo Mungu alivyoweka. Na ukidharau wazazi wanakupatia laana, unahangaika. Ndivyo Mungu alivyoweka. Dunia ina baraka zake na ina watu wake wenye hizo baraka, na dunia ina mikosi yake, ina mabalaa na ina watu wake wenye hayo mabalaa. Wewe tu hangaika ya kupate, kuwa kwenye njia kuu upate hizo baraka. Kwa asema mimi sitaki hata kuzungumza. Min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una hasana walhamdulillahi rabbil alamin.